Februari 26 siku ya Jumamosi, Mbeya Kwanza kukutana na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar watasafiri sasa kutoka Manungu kule kuelekea Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza. KMC watacheza dhidi ya Polisi Tanzania saa 1 kamili katika dimba la Azam Complex siku ya Jumamosi. Na siku ya leo timu hiyo ya Polisi Tanzania wamesafiri kutoka Moshi kuelekea jijini Dar es Salaam kuwafuata KMC siku ya Jumamosi. Zaidi, Hassan Juma ni afisa habari wa kikosi cha Polisi Tanzania.
Tutaendelea kwa dozi kwa wapinzani wetu waliokuwa wanakuja mbele yetu, kwa maana kwamba tuna wapinzani wetu wanaokuja mbele safarini wawili ambao tulianza kwa kuwafunga katika mechi zetu za mwanzo ambao ni timu ya KMC na timu ya Azam. Na wakati duru la kwenda kupinduka sasa katika mzunguko huu wa pili, tunarudi tena nyumbani, tukiondoka nyumbani tukienda ugenini kwa ajili ya kwenda kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC dhidi ya timu ya KMC, lakini vile vile dhidi ya timu ya Azam. Ni michezo ambayo kwetu tukiitazama ni michezo migumu, lakini tuna dhamira moja na shabaha yetu kubwa moja kuona kwamba ni michezo ambayo tunaenda kupata matokeo na kuweza kurudisha matumaini kwa mashabiki wetu ambao tulikuwa tumeanza nayo pale awali kwa kuweza kupata matokeo kwa mechi tatu mfululizo za hapo awali. Ni michezo ambayo ukiitazama ni michezo ambayo si mepesi kihivyo, kwa maana kwamba kama mfano timu ya KMC kwa sasa ni timu ambayo tunafungamana kwa pointi, na kutokana na kufungamana nao katika alama ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo kwetu sisi. Hatuna matokeo mazuri kwa hivi karibuni, matokeo ambayo yamekuwa yakiwaumiza mashabiki wetu, matokeo ambayo yamekuwa yakiweka simanzi katika mioyo ya mashabiki wetu. Kwa tunapokwenda sasa katika safari yetu hii ambayo tunaondoka Kilimanjaro leo hii tuko na jumla ya wachezaji 24 na viongozi saba benchi la ufundi. Tunakwenda Dar es Salaam kwa lengo moja tu, kwenda kutafuta matokeo, kwenda kupambana, kwenda kupata alama tatu katika kila mechi iliyokuwa mbele yetu, ili kuweza kurejesha kasi na mwendo tulioanza nao pale awali, ili kufufua matumaini ya kwenda kuwania zile nafasi tatu za juu. Hauwezi kuwania nafasi tatu za juu kama unadondosha matokeo kila mechi. Kwa hiyo sisi kwetu tunakuja kwa dhamira moja tu kwamba hatuendi Dar es Salaam kutalii na kushangaa magorofa. Tunakwenda Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu katika mechi zinazokuja mbele yetu, kuhakikisha kwamba tunaenda kuwafunga wapinzani wetu ili kujihakikishia kuwa katika nafasi tatu zile za juu ambazo tumezikusudia kuzipata katika msimu huu. Kikosi cha Polisi Tanzania tulikuwa na shida hapo awali ya kuwa na idadi kubwa ya wachezaji majeruhi ambao waliweza kuiathiri timu yetu na kuweza kupata matokeo yasiyoridhisha. Idadi kubwa ya watu walikuwa wanapata shida ya kuumia mara kwa mara iliweza kutuumiza katika kikosi chetu, na ndio maana ukiangalia kwamba mwenendo wetu haukuwa mzuri, ulikuwa kusuasua kutokana kwamba maingizo mara kwa mara kubadilika katika kikosi, ingiza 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 kila mara, ndio umeweza kutuathiri kwa kiwango kikubwa, lakini tunashukuru Mungu kwamba idadi kubwa waliokuwa majeruhi wameweza kurejea na tunategemea sasa kurejea kwao kutaenda kuongeza chachu ya kwenda kupambana.